Watumie akili zao sasa, wakae na bwana Mangungu, si ni mtu wao, si ndio? Wale wamemtuma Mangungu. Mangungu anafanya kazi kwa niaba ya wanachama na mashabiki wake, wamtafute bwana bosi, tunakuomba tukae tuzungumze. Bwana mzee wetu, timu yetu mbona tunaiona hivi, changamoto nini?
Mimi
Ila kinachotukosti kaka, mimi kataa kubali, nilikuambia na nitaendelea kukwambia, kinachoharibia wana Simba ni njaa.
hapana.
Wanachama kaka wana njaa, ndio maana nimekupa mfano. Wanachama hao wanamtukana Mangungu leo, juzi wamepewa gari wakapewa na hela, wameenda Dodoma. Uongo kweli?
Sasa labda nirudi hapo.
Yeah.
Nini sasa kifanyike kwa wakati huu?
Kifanyike, ndo tunarudi kwenye point ambayo nilizungumza kaka, cha kufanya wanachama, kwa sababu ndo wenye nafasi kubwa kukaa na Mangungu kuliko sisi mashabiki. Sisi nafasi yetu hatuwezi kuipata kwa Mangungu bado, sijui umenielewa vizuri kaka. Kwa hiyo cha kufanya wanachama watulize pressure, watulie, wajue wapi walikosea, kwa sababu wao ndo walikaa kwenye kamati zao wakakubali hizo katiba zipitishwe, wakakubali bwana Mohamed azichukue. Sitaki kuamini kama hizo alichukua mwenyekiti peke yake ndo alikaa akachukua mamlaka hayo akaipeleka Simba kwa Mo. Sio kweli, wanachama walishirikishwa, si ndio? Kwa hiyo wanatakiwa wakae watulie, wakae na bwana Mohamed wazungumze naye. Bwana Mohamed tena bwana Mangungu ndo mwenyekiti. Bwana Mangungu, changamoto ni nini? Timu kwa nini iko hivi? Mangungu atoe, lazima tu atazungumza. Bwana, changamoto ya timu yetu ni hii, kwa hiyo tunalifanyaje kuhusu hili, si ndio? Bwana, sisi kule nyuma tuliteleza, kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, wote kwa pamoja. Ila leo hii kaka, nikishika jiwe kumpiga Mangungu namuonea mzee wa watu kaka.
Sawa, ehe.
Kwanza mimi nakubali kwamba kumshambulia mtu ni makosa kama makosa mengine.
Ndio.
Yaani sio Mangungu, tuachana na Mangungu, kumshambulia mtu ni makosa kama makosa mengine. Ndio maana nakwambia kuna vitu vya kiutawala na kuna vitu vya kumanage. Sawa? Vitu vya kiutawala, yani watu wanachomsikitikia Mangungu. Mangungu sisi tumemtuma. Ubosi alionao pale tumemtuma sisi. Yaani Mangungu ukimuuliza bosi wako nani, hawezi kusema bosi wake Mo, mabosi zake ndio sisi wanachama.
Wanachama.
Kaenda mara ya kwanza kafeli, mara ya pili kafeli, mara ya tatu kafeli. Hii ya nne, hii tunaenda ya tano, alipaswa kurudi. Jamani, naita kikao cha matawi. Sawa? Mara ya mwisho nakumbuka aliita kikao cha matawi ilikuwa lini? Sio nzuri? Sisi anapokuja kututaka ushauri, jamani, nishaenda mara tatu. Naona mbio zangu zinaishia sakafuni. Sijajua tunafeli wapi. Na kama kuturudisha pamoja tumegawanyika, yeye ndo mwenye nguvu kwa sababu tumempa dhamana hiyo na bodi yake aliyoichagua yeye. Sawa? Lakini baada ya kutoka hapo tulitegemea sasa sisi tumuulize maswali. Wewe unahisi unapokwenda wewe mara tatu mfululizo na unafeli, kuna nini, changamoto gani hapo mbele? Hebu tuambie changamoto iliyopo. Haya anayozungumza kwamba sijui mwekezaji kafanyaje. Sisi haya ni majibu ambayo tulitegemea tuyapate kwa Mangungu kwa sababu ndo tulimpa nafasi ya kwenda kukaa meza moja na mwekezaji. Sio, umeelewa vizuri kaka? Kwa hiyo Mangungu si mimi si kwamba nakubaliana kwamba na wale waliompiga, hapana. Ila namzungumzia Mangungu kwa aina ya utendaji na dhamana aliyokuwa nayo. Ni mwenyekiti wa wanachama, sio mwenyekiti wa bodi. Sio unaelewa vizuri? Kama alipokwenda akienda kwenye bodi alafu akakutana na majibu tofauti, yeye ilikuwa ana nafasi kubwa sana ya kurudi. Sio asimame kwenye alai kwenye majukwaa ya sanaa. Alitakiwa kusimama, jamani, yeye naita sio ni vizuri, mkutano wa mashina. Nataka akaenda kulala, akarudi, akapotea. Akaja DGB. Sio vizuri? Sasa walivyorudi hawakuweza kuzungumzia tena uhalisia wa kinachokutumiza Simba. Wanapakiwa sasa, wanageuka upande wa pili, ni kumpaka mafuta mwenyekiti. Hali ya kuwa wanampoteza. Hata mtoto kaka akiwa anafanya jambo kila siku, inatakiwa kuna kipindi hata akifanya neno baya mwambie mzuri, mwambie tu hili mimi halijanipendeza, ili apate muda wa kulifikiria jambo vizuri.
Kaka, mimi labda kuna kitu natakiwa nikizungumze, labda nimkumbushe ndugu yangu. Hakuna watu sometimes wasiokuwa waelewa.
Kama mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba, tunarudi nyuma. Kuna bwana mmoja alikuwa anakaa na hati ya jengo la Simba, nakumbuka?
Mzee Kilomoni huyo.
Sijui tunaelewana vizuri. Wakati ile hati inahitajika, yule mwamba alikaza. Akasema hati haiwezi kufanyaje? Ila wanachama wa Simba ndio walipiga kelele hati fanyaje? Sijui mmenielewa vizuri. Mimi naamini Bwana Kilomoni wakati anakaza swala la kutokuondoka hati, lazima alikaa na mwenyekiti wake. Na mwenyekiti alikuwa anajua athari inayokuja kutokea. Leo hii wanachama walikuwa na nguvu swala la kutoa hati. Hivyo nadhani Mangungu atakuwa na nafasi kubwa ya kuzungumza na wanachama kwa mazingira yale kaka. Tuzungumze ule kweli. Ni kipi Mangungu atazungumza mkamuelewa?
Huyu anashindwa kutofautisha baina ya mashabiki na mashina na viongozi.
Nazungumzia wanachama.
Ngoja basi.
Nisikilize vizuri kaka. Shabiki hana nguvu. Nisikilize vizuri kaka. Shabiki hana nguvu ya kuzuia mali ya Simba.
Narudia tena kusema hivi.
Unielewe vizuri kaka. Shabiki hana nguvu ya kuzuia mali yoyote ya Simba. Ila mwanachama nguvu anayo kuzuia. Kwa sababu yule anatambulika na anailipia Simba na ndo anafanya kila kitu kuhusu Simba kuliko mimi shabiki. Kwa hiyo yule uwezo wa kuzuia kitu fulani kisifanyike anacho. Na ndo maana hata kwenye mikutano ushaona shabiki anaenda. Wanaenda wanachama ambao wanatambulika na Simba Sports Club. Kwa hiyo wale wanachama ndani yake, baadhi ya wanachama ndo wanatuharibia hii timu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kuna wengine wana maslahi ya timu. Ndio maana nimekurudisha huko nyuma, wakati mchakato wa kadi unang'ang'aniwa, wanachama ndo walikuwa namba moja. Bwana, kadi pelekeni.
Mzizima, nataka kidogo nataka nimweke sawa.
Sijui umenielewa vizuri.
Nataka nimweke sawa
Kwa hiyo kuna wakati kaka, hata ningekuwa mimi mwenyekiti, nishaona vichwa hivi havieleweki. Kaka, mimi nafanya shughuli zangu.
Sawa, kutokana na muda pia, kwa sababu tuna
Na
kidogo. Nimalizie. Nataka nimweke sawa. Tunazungumzia, nilifananishe na vyama vya siasa kidogo. Kuna serikali kuu, kuna serikali za mitaa, kuna serikali za kijiji. Sawa? Ndizo zinazojenga serikali kuu. Sio, umenielewa vizuri? Mimi nilipokuwa nikizungumza kwamba Mangungu aende kwenye mashina, na maanisha ni serikali za kijiji. Sawa, ambazo zingeweza kuijenga serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa ingeenda kujenga serikali kuu. Kikao, yani wote ni wanachama, hao wote sisi unaweza kuna kadi ya Chadema na kadi ya CCM, wewe ni mwanachama. Sawa sawa? Lakini kuna vikao ambavyo havikuhitaji wewe kama mwanachama. Vinamhitaji kiongozi wa eneo uliopo wewe. Kwa mfano, tunaposema ngazi za mashina, maana yake tunamtaka mwenyekiti wa shina. Mtu mpaka unaenda kuwa kiongozi pia uweredi unao. Busara na hekima zitakuwa zimetosha. Sasa mimi huyu bwana anasema mwanachama anaweza kuzuia, anaweza akaweka zuio la mali ya Simba. Leo kazuia nini? Kwani hamna wanachama anaweza kuzuia? Wako wapi? Wamezuia nini? Walichokizuia nini? Si hakuna. Sisi mimi ninacho, sikiza vizuri, mimi ninachokimaanisha, Mangungu hana tatizo, sawa, tukubaliane Mangungu hana tatizo. Tatizo lake ni moja tu. Pia na kiburi kakaangu anacho. Sio nzuri? Lakini yeye kama jukumu kwa kuwa yeye ni mwenyekiti, bado alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuja kuongea na sisi. Na asiongee na sisi kupitia sisi wapiga kelele. Au wewe unadhani kuwatuma kina GBC nani waenda kumzungumzie ndo njia sahihi? Sio njia sahihi. Kwa sababu tukisema kwamba kina JB wanamzungumzia, walimzungumzia vizuri Mangungu, lakini kina JB wao walimkingia kifua Mo. Tukimzungumzia na wakati wanasimba wanauliza ahadi za Jeruti, GB Nana alitoka hadharani na kusema hivi, basi limefika na kila na uwanja unaanza kujengwa mwezi wa ngapi? Viko wapi?
Naye ni mwanachama.
Naye ni mwanachama, viko wapi? Kwa hiyo sisi hapa tuangalie, ngoja kidogo. Sisi hapa tusitake kuangalia neno mwanachama.
Sisi tunachotokea ukiangalia katiba ya Simba na mikataba ambao wanaingia wawekezaji ina maslahi namna gani, na kama itakuwa ina maslahi, je, wanaoenda kuisimamia ile mikataba wanaweza kufikisha kwenye nchi ya ahadi?